Mapokeo ya matokeo yako vipi?
Ndio.
Kwa sababu ulizungumza, ulitamba kwamba Yanga naenda kuwafunga, matokeo hayajawa hivyo.
Nasema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa.
Unaizungumziaje?
Tumecheza vizuri muda wote na kosa moja ndilo ambalo limetupelekea sisi wapinzani wetu kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Zaili ni makosa safu ya ulinzi, walipanda walishindwa kurudi nyuma, na iko hapa washambuliaji wa Yanga kufunga kiurahisi goli pekee ambalo limeweza kudumu hadi dakika 90. Kwa hiyo nikiri tu kwamba tumecheza kwa kiwango bora, na kama ulivyoshuhudia mashabiki wa Yanga walikuwa kimya muda wote. Walipopata goli lile basi waliamka, utafikiri kuku ajala miaka 10, umeelewa? Wakaamka hoi hoi za kila namna. Kwa hiyo niseme tu tumefanya makosa Mtibwa, wenzetu makosa yale wameyafanyia kazi, wameweza kupata ushindi.
Mwisho wa siku, baada ya matokeo haya, mipango iko vipi katika timu yako ili kuhakikisha mnafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kama unavyoona sasa tuna mwalimu chief coach ambaye ameingia mkataba nasi, na umeona mabadiliko ya kikosi cha Mtibwa, imekuwa timu bora kiwanjani. Na naamini tu kwamba mwalimu huyu ataitoa Mtibwa kwenye kundi baya kuipeleka mahala ambapo ni salama. Tuko kwenye kundi baya katika msimamo wa ligi kuu, na naamini mwalimu ameona kasoro iko wapi katika mchezo ambao tumeumaliza usiku huu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunategemea kuona mapungufu yale atayafanyia kazi ili timu ijengeke kuwa bora na kufanya vema katika michezo inayokuja ya ligi kuu ya Vodacom. Lazima tukiri kwamba tumepoteza mchezo, tumecheza kwa kiwango bora sana, lakini ndio hivyo, imekuwa furaha kubwa kwa watu wa Yanga katika mchezo ambao umemalizika katika dimba hili.
Okay, shukrani sana.
Asante.
Mwalimu, asante.
Hii ishakuwa mimi
Oh, hatari wasi. Oh, ni aje?
kama kawa vipi?
Kwanza hongera kwa mchezo mzuri licha ya kupoteza kwa bao moja dhidi ya Yanga.
Shukran, shukran.
Bwana, leo ulikuwa bora sana eneo la katikati, umepambana na viungo wakubwa na wachezaji wakubwa katika nchi. Pengine wewe kama mchezaji hii umeipokeaje?
Hiyo ndo kazi yangu, mi siwezi kupokea kwa sababu ndo kazi yangu na nimecheza kwa maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo jinsi ambavyo nimeelekeza ndo nilivyocheza. Kwa hiyo napokea vizuri tu kwa sababu kucheza vizuri lazima ujipongeze hata mwenyewe.
Pengine ugumu ambao ulikutana nao kucheza na Mukoko pamoja na Feitoto pale katikati ilikuwa ni nini?
Kwanza hamna mechi rahisi. Kwa hiyo kila mechi ambazo nakutana nazo zinakuwa ngumu. Kwa hiyo ugumu unakuwa kila mechi. Kwa hiyo haina tatizo kucheza na hawa, kucheza na hawa, zote zinakuwa ngumu. Hata nikicheza na mechi nyingine pia zinakuwa ngumu bado.
Mmepoteza na Yanga nje ndani. Pale Morogoro mlipoteza kwa bao moja, hapa pia mmepoteza bao 1-0. Ipi labda mipango yenu ya kufanya vizuri katika mechi zijazo za ligi kuu?
Tutajipanga kwa sababu vitu vinaenda na riziki bwana. Sisi hatupendi kufungwa, tunapenda tushinde. Kwa hiyo tukipoteza tunakuwa tunajua kwamba ndo tumejaliwa, kwa hiyo tunatakiwa kufanya mipango ili mechi nyingine tufanye vizuri.
Labda nakupa swali moja, ni mchezaji gani alikupa wakati mgumu sana uwanjani katika mchezo wa leo?
Kiufupi labda niseme timu nzima kwa sababu ndo timu tuliocheza nayo yote. Kwa hiyo nilikuwa nacheza kutokana na maelekezo na inawezekana timu nzima itupa wakati mgumu, ndio maana tumepoteza mchezo.